Soni juma hili ikiwa ni katika somo la saba na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni utume kwa jirani yangu, ikiwa ni katika wiki ya Novemba 11 hadi Novemba 17. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tupate ombi kutoka kwa mwalimu Antoni.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asanti kwa wema wako ambao ni mwingi miongoni mwetu. Asanti kwa ulinzi wako. Tunapoenda kujifunza leseni hili, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akawe mwalimu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu naomba tunakuamini.
Amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Luka sura ni ya 10 aya ni ya 27.
Inasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
Naam, sote tunajua andiko hili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, Luka 10:27. Lakini upendo wetu kwa Mungu unaweza kuwa wa juu juu tu ikiwa tunasema kwamba tunampenda Mungu lakini hatumtii. Ni swali ambalo linaulizwa, je, kuna vile ambavyo unaweza kusema unampenda Mungu na haumtii?
Haiwezi.
Kwa hivyo kupenda kunadhihirishwa na utii. Kwa hivyo upendo na utii tunaweza sema vinaenda sako kwa bako.
Utiifu na kwa bako. Naam.
Na mtu yeyote anaweza kusema kwamba anampenda Mungu. Kufanya hivyo, hata hivyo, kunahitaji juhudi za makusudi. Hata hivyo, ingawa kumpenda Mungu ni jambo jema na muhimu, Mungu pia anataka tuwapende wengine kwa sababu upendo wetu kwa wengine unaakisi upendo wetu kwa Mungu, na unafanya hivyo kwa njia yenye nguvu na halisi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 aya ya 20 inasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anachukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyependa ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Hakumuona. Naam.
Paulo pia anasema katika Wagalatia 5:14 kwamba maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako.
Nafsi yako. Nafikiri mwalimu, cha muhimu hapo ni vile tunazidi kuona juu ya upendo ama umuhimu wa kukuwa na upendo. Mtumishi wa Mungu Yohana anasema utampendaje Mungu ambaye hujawahi muona, kama ndugu yako ama binadamu mwenzako mwenye mnakaa naye humpendi. Kwa hivyo ni jambo haliwezekani, sababu upendo ni tendo naweza sema la kila siku.
Kwa hivyo upendo unadhihirika kutokana na kile ambacho tunafanya.
Naam.
Ndiposa tunasema kwa kimombo upendo is an action word. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ambayo ni ya Jumapili, ambayo kuna swali muhimu kuliko yote, na hii imejengwa katika kitabu ni cha Luka sura ni ya 10 aya ni ya 25, na nitasoma Biblia Takatifu. Neno la Mungu inasema, natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Kwa hivyo ni swali ambalo linaulizwa, aweze kufanya nini ndiposa aweze kurithi uzima wa milele.
Aurithi uzima wa milele.
Kwa hivyo swali ambalo mwanasheria huyu anauliza ni swali ambalo tunafaa kujiuliza sisi.
Naam.
Lakini tutaweza kuangalia, je, nia yake ilikuwa gani ya kuuliza swali hili?
Naam.
Kwa sababu kuna vile ambavyo unaweza uliza swali, iwapo nia yako si nzuri, basi utakuwa umepoteza mwelekeo.
Kweli.
Naam, tuweze kuona Yesu anasema nini. 26 inasema, akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale alipomwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia Juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba na wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Vivyo hivyo. Naam. Mwalimu, tukianza hapo katika fungu tangulizi tulianza na jibu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuendelea kusoma tumeweza kuona Yesu alikuwa anajibu nini. Na tukisoma hilo lina somo, Yesu anamwambia kwani Torati imeandikwa aje?
Naam.
Kuonyesha Yesu alikuwa ananukuu mahali fulani, nabii fulani pia ameandika, ili asikuwe anajishuhudia yeye mwenyewe.
Naam.
Unaona eh? Tunaona huyu jamaa lengo lake la kuuliza ni kama hakuwa na dhamira njema safi ndani yake, sababu vile anamwonji Yesu, Yesu pia anamjibu kimaandiko hivyo hivyo anamwonji.
Naam.
Na tunakutana na watu kadhaa tu wakiuliza maswali za kumwonji Yesu, lakini Yesu anaweza kumjibu kimaandiko pia.
Naam, kwa hivyo tunasema alikuwa mwanasheria ni jambo la kwanza. Na tunataka kuuliza, je, alikuwa mwanasheria wa nini?
Naam.
Alikuwa mtu ambaye ni mwanafunzi wa maandiko. Kwa hivyo alikuwa akielewa sheria ya Torati vizuri sana. Kwa hivyo anataka kuuliza swali ambalo ni kitengo ambacho amekisomea ili aweze kumpata Yesu aanguke.
Naam.
Lakini Yesu kwa kusoma nia yake anaweza kumjibu imeandikwa vipi katika Torati.
Torati. Naam.
Alafu jambo la pili ambalo anasema unasomaje? Kwa hivyo ni kana kwamba usomi wa huyu jamaa pia unaweza ukautilia shaka.
Hauko sawa. Naam.
Na kwa hivyo jambo ambalo linasema kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Kuna watu ambao pengine wanasema hili ni jambo mpya ama ni jambo geni katika ni amri mpya.
Naam.
Lakini tunaweza kuona Yesu alikuwa akinukuu manabii kama vile amesema imeandikwa vipi katika Torati.
Kweli. Torati.
Kwa hivyo tutasoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 6 aya ni ya 5.
Naam. Inasema nao umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Naam, na jirani vile vile, upendo wa jirani tutasoma katika kitabu ni cha Mambo ya Walawi 19, 17 na 18.
Inasema usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana.
Kwa hivyo mpende jirani yako kama nafsi yako.
Nafsi yako.
Kwa hivyo ni agizo la Mungu kwa sisi.
Naam.
Na kumbuka si jambo ambalo limekuja katika Agano Jipya, limekuwepo tangia hata Agano la Kale.
Kabisa. Naam. Naam.
Kwa hivyo tumeweza kuona swali ambalo tunaweza kuuliza ni nifanye nini ili niweze kuurithi ufalme wa milele.
Ufalme wa mbinguni. Naam.
Lakini tunafaa kuenda na dhamiri ambayo ni njema. Tusije tukaenda kama huyu mwanasheria ambaye alikuwa anataka kumjaribu Yesu.
Huyu. Naam.
Kwa hivyo kwa kwenda pale tuweze kujua kuwa tunataka kufikia toba, si kwenda tu kumjaribu Yesu
Na huyu jamaa mwalimu alikuwa anajua sheria.
kabisa.
Lakini Warumi 2:13 inasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki
Kwa hivyo tunaona huyu jamaa ni kana kwamba alitaka kuhesabiwa haki kwa kuisikia sheria, lakini si kuitenda.
kwa kusikia. Naam.
Kwa hivyo alikuwa na tatizo na kutenda sheria.
Naam. Kweli.
Naam, na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Yakobo 1:25 inasema vipi?
5. Inasema, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Kwa hivyo anayesikiliza na kutenda anahesabiwa Heri.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima uweze kufanya kuisikia na kuitenda, si kuisikiza pekee.
Usikilize na uitende. Naam.
Naam, kwa hivyo tunaweza kuona mwishoni ni swali gani linaweza kuwa muhimu zaidi kuliko hili ambalo ni nitende jambo gani ili nipate uzima wa milele.
Naam.
Nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Haidhuru mila au desturi zetu za kidini ni zipi. Nyuma ya hayo yote kuna swali hili muhimu. Kinyume na hili ni nini kingine ni muhimu kwa viumbe ambao maisha yao yanaelezewa kama mvuke unaoonekana kwa kitambo kisha unatoweka. Ukisoma Yakobo 4:14, kwa maana kuna chaguo gani lingine la uzima wa milele zaidi ya kifo cha milele? Ni swali ambalo linauliza. Ijapokuwa nia yake ilikuwa ya kutiliwa shaka, mwanasheria huyu aliuliza swali muhimu, na Yesu akiwa mwangalifu siku zote kutumia kila fursa kwa ajili ya utume, alitumia fursa hiyo kuzifikia roho. Siku ya Jumatatu ni mbinu na jibu la Yesu. Nyakati zingine watu wa dini zingine wanatuhoji kuhusu imani yetu. Kwa mfano, marafiki zetu Waislamu hutuuliza maswali yanayohusiana na uungu wa Yesu kama vile ni wapi katika Biblia ambapo Yesu alisema kwamba yeye ni Mungu. Unapoulizwa swali kama hili, unafaa kukasirika ama unafaa kufanya jambo gani?
Unafaa kujibu mwalimu, sababu Mungu ametuambia tukue tayari kumjibu kila mtu, lakini kwa upole.
Unalijibu. Naam. Wakati mwingine tunataka majibu lakini hatufanyi juhudi wenyewe kuyatafuta. Yesu alisema imeandikwa nini katika Torati na wasomaje?
Naam.
Yesu alielekeza katika nyanja muhimu sana ya kujifunza badala ya kusikiliza tu yale ambayo wengine wanatuambia. Tunahitaji kusoma maandiko. Majibu tayari yapo na Roho Mtakatifu anafanya kazi mioyoni mwetu ili kusisitiza kwetu kile tunachotakiwa kufanya.
Naam.
Kwa hivyo ukisoma pia katika kisa cha Yesu kujaribiwa, aliweza kutumia imeandikwa.
Kweli. Naam.
Vile vile tunaona mwanasheria anakuja kumjaribu Yesu. Yesu anatumia imeandikwa na wasomaji.
Imeandikwa.
Kwa hivyo hata sisi pale ambapo wengine wanakuja kutujaribu, hatufai kupatiana fikra zetu.
Naam.
Tunafaa kuwapeleka kwa imeandikwa.
Kweli. Kwa mfano vile mwalimu, ndugu zetu wa Kiislamu hapo wameweza wanaoji kimaandiko, wanaoji kama kwa mfano Yesu kuwa Mungu. Wanauliza, je, tunasemaje Yesu ni Mungu? Lakini sisi tunaoji pia kibibilia. Kwa mfano kuna maandiko kama kwa kitabu cha Waibrania 1:8 tunapata Yesu Mungu anasema kiti chako cha enzi Mungu. Anasema kwa habari za mwana anasema hivi, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele. Kwa hivyo hilo ni somo ambalo halina shaka kuita Yesu Mungu ni halali, na ziko mengine tu kadhaa tunaweza waonji nazo. Na sidhani kama kuna somo ama andiko lolote ambalo linasema kinyume.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo inasema kuurithi uzima wa milele. Mwalimu, tunaweza kufikiaje uzima wa milele?
Yesu ashajibu akasema ili tufikie uzima wa milele ni tukuwe na upendo.
Naam. Kwa hivyo tukisoma 27 na 28 kuna mambo ambayo tunaweza kujifunza katika Luka 10:27 na 28.
Naam.
Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Naam.
Kwa hivyo jambo muhimu katika kuufikia ufalme wa Mungu ni upendo.
Upendo.
Na kumbuka upendo ni tabia ya kiungu na ni tabia ambayo tunapaswa kuakisi tabia ya Mungu aweze kuingia katika mioyo yetu.
Naam.
Akishaingia mioyo yetu ndiposa tunaweza kudhihirisha upendo huu kwa wengine. Kumbuka tumekuwa tukisema hauwezi ukampatia mtu kitu ambacho hauna.
Hauna. Naam.
Kwa hivyo lazima uweze kuwa na Mungu ndani yako ambaye anakuwezesha kuwa na upendo, na upendo huu unaudhihirisha kwa watu.
Upendo. Naam. Kweli.
Ama kwa lugha nyingine unaakisi tabia ya Mungu katika kudhihirisha upendo kwa watu.
Mwalimu, kabla hata ya uumbaji Yesu aliweza kutupenda na akajitolea.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo upendo wa Yesu ule aliotupenda tangu zamani, huo huo upendo pia sisi tunapaswa kuwa nao ili tuweze Ili tuweze kuwa Wakristo, sababu Wakristo ni wafuasi wa Kristo.
Naam.
Sasa kama hatuakisi tabia yake hatuwezi kuwa Wakristo.
Kwa hivyo kuna watu wengi ambao vile ambavyo tumekuwa tukisema wanakuja kutafuta Yesu ambaye tunamwabudu, lakini wakuja kutafuta Yesu unapata tunawaelekeza katika Yesu wengine, kwa sababu kile ambacho Yesu anatufundisha si kile ambacho tunawafundisha wengine.
Naam. Tunacho.
Kwa hivyo iwapo tabia zetu tunakiri sisi ni Wakristo lakini haziendani sawasawa na Biblia, tutakuwa tukimhubiri Yesu mwingine ambaye si Yesu wa Biblia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yule ambaye ana upendo ndani yake anamhubiri Yesu wa Biblia.
Kweli.
Nakumbuka Yesu wa Biblia yuko moyoni.
Kwa mfano tukisoma Wagalatia 5:14 inasema, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako.
Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi ili somo linamaliza ama linafupisha torati kwa jina la upendo.
Lazima tuweze kuwa na jibu sahihi kuweza kuwapatia wale ambao wanatuuliza maswali. Na kumbuka jibu sahihi linapatikana katika Biblia.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa tumezamia Biblia kabisa. Lazima tuweze kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
Naam.
Ndiposa tukaweza kuwapatia wale ambao wanatuuliza kuhusu imani yetu, kama vile ambavyo ulisema tunaweza kuwajibu kwa upole na kwa umakini.
Naam. Naam. Kwa upendo. Naam.
Ikiwa tunampenda Mungu, tutalisoma neno lake, tutaomba, tutazishika amri zake na tutakuwa watiifu kwa sauti yake. Kwa moyo wetu wote. Nikisema ninawapenda wengine lakini siwajali wengine kanisani, au nikipuuza mahitaji ya wengine ninapoweza kusaidia, imani yangu yafaa nini? Ukristo sio tu seti ya imani tofauti kabisa, ni mtindo wa maisha.
Naam.
Siku ya Jumatano ni kuwapenda wengine kama nafsi zetu. Tunawezaje kuwapenda wengine kama nafsi zetu, mwalimu?
Tunaweza kuwapenda ikiwa upendo uko ndani yetu.
Naam.
Kwa sababu tumetangulia kusema huwezi peana kitu ambacho wewe mwenyewe huna.
Naam.
Sasa kwanza ni sisi kwanza tukue tumeakisi ule upendo wa Yesu uko ndani yetu, alafu alafu tuweze kuwapenda wengine ama kuwagawia wengine ule upendo.
Mwalimu, kumbuka tumekuwa tukisema upendo ndiyo kanuni ya msingi ya serikali ya Mungu mbinguni na duniani, na lazima uwe msingi wa tabia ya Mkristo.
Naam.
Hili pekee linaweza kumfanya na kumdumisha kuwa imara. Hili pekee linaweza kumwezesha kustahimili maonjo na majaribu.
Naam.
Na ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 22:37 na 40 inasema nini?
Kitabu
Mathayo 22:37 hadi 40.
22:37 inasema hivi. 37 inasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri ile kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, umpende jirani yako kama nafsi yako.
Kwa hivyo sheria za Mungu zimewezwa kufanyiwa mukhtasari katika amri hizi mbili, kwa sababu tunajua nambari 1 hadi nambari 4 ni kumpenda Mungu, ni mahusiano yetu na Mungu, na kutoka zile zingine sita kutoka nambari 5 hadi 10 ni mahusiano ya sisi kwa sisi.
Naam. Na Mungu kwa sisi.
Kwa hivyo hizi mbili zinaweza upendo unaweza kutimia katika amri 10 za Mungu.
Naam.
Sijui kama utasoma kitabu ni cha Warumi 13:10 kuthibitisha hili.
Warumi 13:10 inasema, pendo alimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Kwa hivyo upendo ni utimilifu wa sheria.
Ni utimilifu wa sheria.
Kwa hivyo iwapo tunampenda Mungu hatutazivunja pia sheria zake.
Naam. Sheria zake. Naam.
Siku ya Alhamisi ni kisa cha Msamaria mwema leo. Kwa hivyo tunaona pale ambapo Yesu anamwambia jirani yako,
Naam. Anamuuliza jirani ni nani?
jirani yako ni nani?
Naam.
Alafu kisha baadaye anapatiana kisa.
Naam.
Sijui kama unaweza tuambia jirani ni nani?
Jirani nafikiria ni yule mtu mwenye huruma akutendaye mema.
Kwa hivyo jirani tunaweza sema kwa lugha nyingine ni muhitaji, ama wale watu ambao tunatangamana na wao siku kwa siku.
Naam.
Kwa hivyo katika kutangamana kwetu na watu tunapaswa kuakisi tabia ya Kristo.
Kweli.
Tusije tukawa kama wale Watu wawili ambao kuhani na Mlawi ambao wanapita na kumwacha yule ambaye alikuwa amejeruhiwa. Kwa hivyo kuna hitaji ambalo yule jamaa alikuwa anahitaji, lakini wale hawakuweza kutambua hitaji hili.
Ameumia pale. Naam. Naam.
Wao wanajipa shughuli na kujishughulisha na mambo yao, lakini Msamaria mwema anakuja, anatambua hitaji la yule ambaye alikuwa amepigwa,
Naam. Naam, na anaweza kumshughulikia.
anaweza kumshughulikia. Kwa hivyo jambo ambalo tunaweza kujifunza katika kisa hiki ni gani, mwalimu?
Naweza sema mwalimu, kwa matendo yetu yenye ukarimu na upole, tunaweza kufanya watu wakaribie Kristo. Mfano wake ni hivi, watu kwa mfano tuseme watu ambao wanaotutizama kila siku kwa mienendo yetu, wanaona mambo ambayo tunatenda ambao ni ya ukarimu na upole, wangetaka kujua zaidi kumuhusu huyu Mungu ambaye tunamhubiri, kwa sababu tunatenda mambo ambayo ni sawasawa na imani yetu, lakini vinginevyo tutakuwa tunawazuia wasije kwa Yesu.
Kwa hivyo jina la Mungu linaweza kuwa linatukanwa iwapo sisi wenyewe hatutatenda kama vile ambavyo umesema kuweza kuwa wakarimu kwa wengine ama kuweza kuwahudumia wengine.
Naam. Naam.
Tusije tukawa wasomaji pekee, bali tuweze kuwa watendaji.
Tukumbuke kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Naam. Naam.
Sasa kama Mungu upendo wake unamfanya atoe mwanawe pekee, je, sisi mbona tusiwe pia na upendo tuweze kuwashughulikia wahitaji? Na wahitaji ni wako na namna mingi, si wahitaji wa pesa, wanaweza si kuwa si wahitaji wa chakula, mavazi. Wahitaji wanaweza kuwa wa njia mingi.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika juma hili. Tutatamatisha kwa ombi, tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako masaa haya tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale yote ambao umetutendea, yale ambao tumekuwa tukijifunza katika juma hili, kuweza kuwashughulikia majirani zetu kama Biblia ambavyo imetuagiza. Tunaomba ukatuvuvia Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza na akaweza kuwa mwalimu wetu katika kuyatekeleza haya. Zidi kuwa pamoja na sisi, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.